Naam, asante sana wewe ambao unaendelea kutufuatilia kupitia Nyaku TV. Niko na mzee wangu hapa, atakwenda kujitambulisha yeye ni nani. Kwa faida ya mtazamaji, wewe ni nani hasa?
Mimi kwa jina naitwa Godfrey Mbwana, lakini ni taxidermist.
Okay. Okay.
Mimi ni taxidermy, niko kwenye industry ya mambo ya taxidermist. Taxidermist, nikisema taxidermist ni mtengenezaji au mbumbaji wa taswira za viumbe.
Okay.
Hii ndio kazi yangu kwa ujumla, naweza nikaita hivyo kwa Kiswahili, lakini taxidermist ni kwa Kiingereza, isipokuwa mwandaji wa taswira za viumbe ni kwa Kiswahili.
Okay. Aha. Aha.
Yes.
Hii taxidami tunasemaje taxidam.
Taxidermy.
Kwa hapa Tanzania naweza nikasema ni sehemu chache sana. Sijajua wewe hii haya maarifa uliyapataje? Sijawahi kusikia kama kuna chuo au kuna sehemu wanajifunza kuhusiana na taxidermy.
Hii nasema ni bahati tu.
Yeah.
Ni bahati kwa sababu tunacho chuo kinaitwa Mweka College ambao kiko Moshi, kinashughulika na mambo ya wildlife. Lakini hawako in deep sana kwenye mambo ya taxidermy. Actually na sisi pia tunawasaidia kwa wakiwa kwenye hilo somo la taxidermy, tunawafungua na sisi pia kidogo, lakini hawafundishi in deep kuhusu taxidermy. Sisi tulipata hii bahati nyuma mwaka na 90, 89, 90 tuliweza kuingia kwa mzungu mmoja anaitwa Lorenzo Vinci Guerra.
Okay.
Yeye ni Mswizi. Yeye alikuwa ni taxidermy aliajiriwa na kampuni moja inaitwa Safari Royal Holding. Huyo ndio alitupa ufundi wa taxidermy.
Okay.
Tulikuwa wachache na hata sasa tuko wachache na hawajatokea tena Tanzania zaidi ya kwetu sisi.
Boom. Mtazamaji, kama ambavyo unaweza ukatazama hapa, huyu mnyama ambao unamuona hapa, hivi ndivyo ambavyo tunachokizungumzia hapa, jinsi ya kutengeneza taswira, na niko na mtaalamu hapa. Hatua zake zikoje?
Hatua ya kwanza kabisa ya kupata tunaita nyara. Ukisikia nyara ni bidhaa itokanayo na maliasili ikiwemo wanyamapori pia. Hizo ni nyara. Kuna makampuni ya uwindaji ambayo yanawinda. Wanapowinda, wakimaliza kuwinda, wamezipreserve zile ngozi kwa chumvi peke yake, wanazileta kwetu sisi, tunazipokea mataxidami.
Okay, kuwa chumvi peke yake.
Kwenye hiyo process ya kwanza kwenye uwindaji, mnyama ameshawindwa, ngozi imechunwa kitaalamu vizuri, wanaipreserve na chumvi kwanza kwa haraka porini ili isiweze kuharibika, ili isiharibike.
Aha, inahifadhiwa na chumvi. Okay.
Baada ya hapo wanaleta zile ngozi sasa kwetu sisi mataxidami.
Okay.
Wakishaleta tunazipreserve kwenye madawa. Kuna madawa aina mbalimbali. Kuna process kama tatu zinazopita pale, ambao kuna process ya kwanza ambayo ni pico, kuna process ya pili inakuja tanning, process ya tatu ni neutralization. Tuna neutralize hii masumu yote yaliyopita na kuiweka ngozi kwa ajili ya kuiweka kwenye bodi ya mnyama ambao unakuwa tumeshaiandaa ili ionekane taswira ya mnyama yule yule ambaye alipigwa kule porini.
Okay. Tena ikiwezekana kwa namna tofauti alivyokaa, amelala.
Namna tofauti, amelala, amekaa, vyovyote whatever, unamweka mnyama unavyotaka wewe. Sasa basi sisi tulikuwa na uhaba mdogo, tulikuwa na uhaba mkubwa sana wa makampuni haya ya taxidermist. Makampuni ya taxidermist mengi yako Ulaya, labda katika Afrika pia hapa naweza tuseme tuko Tanzania, South Africa wanayo, wengine wanajaribu jaribu, lakini makampuni yao hakuna. Makampuni haya mengi yako Ulaya na ni makampuni wafanyakazi wao ambao wana tija kubwa, lakini malighafi inatokea Tanzania.
Okay. Yeah.
Malighafi inatokea Tanzania, wanawinda, wanafanya packing kwenye maboksi, zinakwenda Ulaya kwa ajili ya kulisha makampuni ya taxidermy yaliyoko kule. Sisi tunabahatisha bahatisha kwa baadhi ya makampuni ambao wanatufahamu, wanatupatia, sawa, tunawatengenezea kwa sababu hawaamini kama Tanzania wanaweza wakafanya kitu kama hicho.
Wanaweza wakafanya kitu kama hiki.
Kwanza hakuna shule ambayo unaweza ukasoma taxidermist na ukaweza kujiajiri katika hiyo fani hiyo, hakuna. Sasa Sasa hawaamini kama wataacha nyara zao hapa Tanzania zitengenezwe hapa, kazi itakuwa vizuri.
Okay. Na bado tayari kwa hiyo nyara ambayo wanakuwa wamewaletea, maanake mtu akiharibu hiyo kazi hawezi tena kumpata au kibali tayari kinakuwa kimeshakwisha.
Hawezi kumpata. Imeshakwisha.
Okay.
Ni sasa kwa mfano yule mnyama anapomuinda, yeye tayari anamwandikia, niliingia Tanzania, nimewinda labda bloku ya Luhombelo au nimewinda labda Msolwa, upande wa Selous. Ataandika mwaka fulani niliingia Tanzania, niliwinda mnyama huu, nilienjoy, nililala kwenye hema, sauti nzuri za fisi, akaenjoy kwanza to the field porini. Baadaye anatengeneza yule mnyama kama pambo la nyumbani, lakini tayari ana kumbukumbu nalo
Ambao ulipo kwenye uhalisia ambao ndo taxidermist yenyewe tunayoelezea.
kwenye uhalisia, ambao ni taxidermist yenyewe.
Okay.
Na haya ni mapambo ya kifalme tunasema, kwa sababu ni ya gharama kubwa.
Okay.
Kwa nchi za wenzetu Ulaya, ukiingia kwa mtu amekuwekea trophy ndani, hilo ni pambo la kifalme.
Da. Mtazamaji, mimi najua unaendelea kuenjoy sana story hii kwenye Talk to One, lakini pia kumbuka nitakuja nikuambie Mr. nani?
Godfrey
Mr. Godfrey anapatikana wapi? Lakini pia vile vile kwa ambao unatutazama nje ya nchi, ulimwenguni kote, kwa namna moja au nyingine, kama ambavyo unaweza ukawa umesoma hiyo title ya hii video yetu, unaweza ukamtafuta kupitia namba ya simu ambapo baadaye atakwenda kuitaja. Lakini pia kuna vitu vizuri vya mwendelezo katika mazungumzo yetu ya taxidamist. Yes,
taxidamist ya.
taxidamist, yes, ambao utakuja kuipata kupitia hapa hapa Nyaku TV. Labda kwa Tanzania watu kama nyinyi mpo wangapi?
Tukijihesabu kwa haraka haraka ambao tuko kwenye field mpaka sasa hivi ni watu kama 6 tu.
Ambao sidhani kama wote mpo Arusha.
Wote tuko Arusha na tunajitambua.
Okay.
Wote tunafahamiana.
Tofauti na Arusha hakuna.
Hakuna, na kama walioko basi walipitia tu kuchungulia chungulia kutoka kwetu sisi, kuchungulia chungulia, najaribu lakini hawawezi, kwa sababu hawajaingia in deep kama tulivyo sisi.
Okay.
Yeah.
Najua mtazamaji utakuwa unataka kujua vingi kuhusiana na taxidamist, lakini leo ulikuwa nataka tu ufahamu kwamba kuna kitu kinaitwa taxidamist. Labda Mr. Godfrey, tuwaambie nini watu ambao wanatutazama sasa hivi kuhusiana na hii taxidamist, kulingana na hicho ambacho tutakuja kuwaonesha baadaye process, kwa sababu baadaye tutaenda moja kwa moja kwenye field ili upate hiyo dhana ambayo tunaizungumzia sasa hivi ya utengenezaji wa taswira mbalimbali za wanyama.
Yes.
Tuambie nini sasa watazamaji na kipi ambacho wanakikosa au walikuwa wakijui kuhusiana na hii taxidamist?
Mimi kwa upande wa Tanzania kwa ujumla, sitaki kusema labda kwa watu ambao kwenye field ya uwindaji wanapenda hii sport ya uwindaji na nini, nataka kusema kwa Watanzania kwa ujumla. Watanzania wanatakiwa kujitambua. Wakisikia kuna vitalu vya uwindaji wajue vitalu vya uwindaji ni nini. Wakisikia watu wanawinda, je, uwindaji ni nini na hatima ya kuwinda ni nini, Mtanzania ajue. Na kuna makampuni ya uwindaji pia wajue kwamba kuna makampuni ya uwindaji yanawinda ndani ya vitalu, wanapata kitu kinaitwa trophy, na trophy zinakwenda wapi, zinafanyiwa nini, pia wajue. Mimi
Yeah.
nafanya na ni mapambo mazuri mno kwenye nyumba nzuri.
Na yawezekana pia hata kama uliwahi kujiuliza upo Tanzania, lakini ukiamini kwamba hivi vitu vinafanyika tu sehemu tofauti na Tanzania, ndio maana leo tumeweza kupiga story na Mr. Godfrey ili uweze kufahamu hili, na katika kipindi kingine utafahamu mengi zaidi.
Yes.
Kwa hiyo ufahamu kwa habari ya kitalu kama Mr. Godfrey alivyosema, lakini fahamu kwamba hivi vitu viko na vinafanyika kabisa. Godfrey, mimi nikushukuru sana.
Nashukuru sana.
Nikushukuru sana kwa kufika hapa katika studio zetu, lakini pia naamini sasa kuanzia hivi sasa mtazamaji ataenda kupata vitu vingi sana katika hizo mwendelezo wa hizo documentary ambazo tutakuwa nazo kuhusiana na taxidamist.
Ndio.
Utaenda kuona namna ambavyo mnyama anavyoweza kuandaliwa, anavyotengenezwa, na ikiwezekana kama wewe ni kampuni mmekuwa mkizoea kuagiza labda kutoka nje, kuna watu wanaagiza kutoka nje, tayari Mr. Godfrey yuko hapa. Utachotakiwa kufanya tu Kadri unavyoendelea kufuatilia kipindi ndivyo ambavyo utaendelea kufahamu mengi zaidi, na ndivyo ambavyo unaweza ukaanza sasa na wewe kutimiza ile ndoto yako, labda ya kwamba siku moja ulitaka uende South Africa, au siku moja ulikuwa unachukua labda gharama nyingi zaidi za kwenda South Africa na sehemu nyingine ambao wanafanya taxidamist, lakini sasa hivi unaweza kufanya ukiwa Tanzania. Mimi naitwa Edson Nuru Nyaku Nyamweru, nilikuwa na Mr. Godfrey. Tukushukuru sana, hadi wakati mwingine tuseme bye bye.
Bye bye.
I wanted to be